Yujzi'u, na wala hapatafaa kabisa kuchinja mnyama kwa ajili ya kutolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maduna aljid'i, kinyume ya huyu mnyama anaitwa jid'u. Jid'u ni mnyama ambaye ni kondoo ambaye tama sitatu ashhurin, alotimia miezi 6. Chini hapo haitakikani kabisa mnyama huyo kuweza kumchinja kwa ajili ya kitoleo chako nyumbani kwa siku ya Idi. Min adh-dhani, katika kondoo ambaye ametimu miezi 6, chini hapo haitakikani kabisa. Wala al-untha, wala haitofaa kabisa kabisa kuchinjwa mnyama aliyekuwa wakika kabisa, minal ma'zi, ambaye ni katika namna fulani ya mbuzi, katika wanyama wa kike ambaye yuko chini ya miezi 6, naye pia vile vile haitakikani kabisa kumchinja. Wala al-a'war, na wala usipeleke mnyama ambaye au usichinje mnyama ambaye ana chongo. Halafu huyu ndo kasema kwamba huyu nijikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutokubaliwa, hutopokelewa kabisa kabisa. Utakula kitoweo chako, lakini kwa thawabu ndugu yangu kabisa hutoweza kuzipata. Na katika kuyathibitisha hayo, pale walipokaribisha wanadamu watoto wa Adam, Qabil na Habil, mbele ya Mwenyezi Mungu ghanima fulani, kitoweleo fulani, kikurubisho fulani, kwa ajili ya kwamba kila mmoja atakayeruhusika kumpata mchumba wakati ule. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura Al-Maida, watlu alaihim nabaa bani Adama, wasomee Muhammad habari za wanadamu wawili watoto wa Adam, idh qarraba qurbanan, wakati walipopeleka kikurubisho kwa ajili ya kujikurubisha kama kitoleo fulani, kikomboleo fulani. Nani ataruhusika kumuoa mtoto ambaye amezaliwa mimba moja wakati mmoja na Qabil? Amuoe Qabili mwenyewe au amuoe Habil? Basi wakaambiwa ili kupatikana solution ya hilo, pelekeni wanyama, karibisheni sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja akatoa kwake. Fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar, pakapokelewa kwa mmoja wao, kwa mwingine hapakupokelewa, kwa sababu Qabil alipeleka mnyama ambaye kakonda mgonjwa gonjwa hivi. Habil alipeleka mnyama ambaye amenona, yuko vizuri kabisa na siha nzuri, yeye ndo kamtoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akampokea yeye na karuhusika kwamba mchumba mchukue yeye. Ilibidi hapo papatikane husda kubwa mno kabisa. Kaka mtu ilibidi amuue ndugu yake, akamwambia la aqtulannak, hufiki nyumbani leo na nitakuua. Tuende mtaani halafu mimi nipate aibu. La, haiwezekani kabisa, nitakuua. Mwenzake akamwambia basi ikiwa utakubali wewe kuniua mimi, ma ana bibasitin yadi ilaika liaqtulak, mimi siwezi kabisa kunyosha mkono wangu nikuue mimi. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote kabisa. Fatawa'at lahu, hakusikia hayo, ikamchochea nafsi yake. Fatawa'at lahu nafsuhu qatl akhihi, ikamchochea nafsi yake ya kumuua ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Faqatalahu, wakamuulia mbali kabisa. Fa asbaha minan nadimin, akawa ni katika watu wenye kujuta baadaye. Akata basi mwenzake mwambie, innama yataqabbalu Allahu, hakika sote tumepeleka kila mmoja, si kwamba labda mimi nimeandika barua hivyo nikaipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, tumepeleka sote wawili, lakini umefanya khiana, umefanya ujanja, umefanya ubabaishaji, na Mwenyezi Mungu siku zote anapokea mema kwa wale waliokuwa wacha Mungu wenye kumwogopa yeye. Wewe umepeleka kitu ambacho in utita anta, kama utapewa wewe, lasta biakhidhihi, hukuwa kabisa mwenye kukipokea, ukikichukua hutaki kabisa, ukubali. Sasa unampelekea Mwenyezi Mungu akubali wapi mambo hayo?
Tayib, basi wala al-a'war, wala asipeleke mtu kiumbe ambaye asichinje mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku zaidi, akaona kwamba huyu ni chongo, huyu ngoja nimchinje huyu, huyu mkubwa kubwa huyu, huyu na mweko wa mbegu. Hapana. Wala almaridhu, wala usitafute ng'ombe ambaye au mbuzi au kondoo ambaye mgonjwa kabisa, ukaona kwamba huyu basi nitamchinja kwa ajili ya kitoleo na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa hili, haitakikani kabisa. Wala al-a'raj, wala hata ambaye ni kiguru kabisa, ambaye mguu wake mmoja hayuko vizuri. Wala wal-a'jaf, na hata yule ambaye aliyekuwa mnyonge mwembamba kabisa, amekondeana, huyu kwa Mwenyezi Mungu ukimchinja hakubaliki, ikiwa unajikurubisha kwa yeye. Wa a'dabu alqarni, na yule ambaye amevunjwa katika mapambano yale, pembe yake moja ilikuja ikavunjwa kabisa kwa sababu ya kupambana. Waludhuni, na pia sikio lake likatafunwa likakatwa, basi pembe ni butu imekatika kabisa kabisa, na sikio lake pia limekatwa. Huyu hatakikani kabisa kabisa kutolewa kwa ajili ya kwamba wewe unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatasaddaqu minha, na baada ya kushamchinja mtu mnyama ana uwezo wa kutoa sadaka kuwagaia majirani zake. Wayakulu, na mwenyewe ana uwezo wa kula huyo. Wayudakhiru, na anaweza alobakia akenda akaweka akiba kwenye mafriza, kwa siku moja ataweza kummaliza, basi sheria imemruhusu kabisa kuweka akiba akatumia siku nyingine. Wadhabhu fil musalla, na ile kuchinja mtu wakati ambapo amesalia pale sehemu ya kusalia, afdalu, jambo hilo ni bora. Wala ya'khudhu man lahu udhiya, na wala asichukue yule ambaye atakuwa na kichinjwa, min sha'rihi, manyoya ya mnyama yule, wa dhafrihi, na makucha yake yale, magwado yake yale, asichukue kabisa. Baada dukhuli ashri, baada ya kuingia kumi la mwanzo Dhulhijjati la mfungo tatu, baada tu likishaingia, isiwe tena wewe unaenda ukakata manyoya ukate mkia ukate hichi, hapana. Hatta yadhi, mpaka aweze kumchinja mnyama huyo, ndo anaweza tena kuchukua manyoya, kuchukua kitu gani, kuchukua hichi na hichi. Lakini kabla ya hapo haitakikani kwamba labda huyo ukakata mkia kidogo, ukakate magwado yake, makucha yake yale, au pengine uchukue manyoya kidogo, pengine wameambiwa kuna dawa fulani lazima apatikane manyoya ya mnyama wako, ukaenda ukakata, haitakikani kabisa, utamtia dosari. Katika nukta nyingine, babu alwalimati, mlango unaozungumzia chakula maalum. Chakula hichi kinapikwa kwa ajili ya kupatikana jambo kubwa la harusi, kuoana baina ya mtu na mtu, basi upikwa chakula kwa jina huitwa walima. Na chakula hichi kwa hakika kunatokea makosa makubwa. Mtume ameeleza sharru at-ta'am alwalima, chakula ambacho kilichokuwa na matatizo zaidi na watu wanakula hasara sana zaidi ni chakula kinachopikwa kwa ajili ya harusi. Chakula hichi mara nyingi mara nyingi mara nyingi, hususan maeneo ya mjini na wale ambao wana uwezo kidogo, huyalikana wao kwa wao, wakaachwa maskini Mwenyezi Mungu, wanaranda kabisa kabisa mpaka kulalamika, tuko hapa basi hatujaambiwa sisi. Tudaa al-aghniyau, chakula hichi mara nyingi huitwa matajiri peke yao.
Wayutraku alfuqara'u, na wakaachiliwa mbali mafakiri wa Mwenyezi Mungu, badili ya kuitwa wale waje pale wale chakula kile, halafu wamuombee dua bwana harusi na bibi harusi, basi huachiliwa mbali wakaitwa matajiri ambao hawana habari kabisa na bwana harusi na bibi harusi, wao na maisha yao tu basi. Akishaondoka pale kala kidogo, basi hicho kinaenda kutupa jani akadha. Basi chakula hichi kwa hakika ni chakula ambacho kina madhara, watu wanapata makosa sana hichi. Hiya mashru'atun, chakula hichi kwa hakika ni lazima kabisa mtu anatakiwa apike baada ya kuchakua na harusi yake. Watajibu lijabatu, na kuitikia wito huo wa kwenda kwenye chakula hicho ni lazima kabisa. Yoyote katika Waislamu atakayekuja kukualika harusi, basi ni lazima kabisa uitikie wito huo. Ni katika haki ya Muislamu kumfanyia idha daaka, atakapokuita katika jambo hili, faltastajibhu, yatakiwa kabisa umuitikie, ufuate wito wake. Watajibu alijabatu ilaiha, na italazimu kabisa kuitikia wito wa chakula hicho. Wayuqaddamu sabiqu, na hapo baada ya kufika kwenye kikao hicho cha harusi anatangulizwa kabisa yule alotangulia. Hapatangulizwi umaarufu hapa, anatangulizwa yule mtu ambaye kafika mwanzo katika kupewa chakula hicho, anatangulizwa yule ambaye kafika mwanzo. Thumma alaqrabu baban, kisha yule ambaye uko karibu naye katika nyumba, kimlango kabisa, mmeelekezana milango, basi huyo atafuatia baadaye. Lakini kama kuna mtu kutoka mbali kafika pale mwanzo, anatakiwa umpe kwanza chakula kabla ya yule ambaye yuko karibu na wewe. Thumma alaqrabu baban, ikisha tafuata baadaye aliye karibu zaidi kimlango huo. Wala yajuzu, na wala haitofaa kabisa hudhuruha, kikuhudhuria chakula hicho, idha shtamalat, kitakapokusanyika ndani yake, ala maasiyatin, katika kumkera Mwenyezi Mungu ndani yake, chakula hicho utakiwi kabisa kwenda, usende kabisa. Ukipata habari tu kwamba wenyewe wameenda pahala fulani kutazamia chakula akipike nani na kipiko saa ngapi, basi chakula hicho ndani yake kumepatikana makosa ya kumkera Mwenyezi Mungu, usende kuitikia wito huo. Au pengine pana magoma pale, pana rusha roho pale, mchanganyiko kike kiume, tirigidogo, mambo mchafukoge, haitakikana kabisa kuenda kwenye wito huo. Dalili ya chakula hicho kuwekewa sheria ni dalili gani? Dalili hadithi Anas fi sahihaini, ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu ambayo iko katika sahihi mbili. Annabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume rehma za Allah zimwendee na pia, qal, alisema li Abdurrahman ibn Auf, kumwambia sahaba Abdurrahman bin Auf, aulim, wape watu chakula, pika chakula kwa ajili ya shughuli yako hii, walau bishatin, hata kama kwa mbuzi mmoja tu. Sisi wakati wa sasa tunapika maji jambo na tunajitia gharama. Baada ya kushamaliza harusi, mtu deni linamuelemea mtu mmoja kabisa kabisa, baadili ya kupika chakula cha kawaida akaapa anyonge, basi mtu ajitie matatizo zaidi, magharama zaidi, ya tafute hichi na hichi na hichi, ili ajulikane kwamba harusi hii ni harusi ya kimjini sana, harusi ambayo imekwenda shule, harusi nzuri sana hii, wenyewe wanavyo. Basi badili yake baadaye inakuja tena lawama, madeni mnanachia peke yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba walan yashadda hadha ad-dina illa ghalabahu, hatoitia uzito dini hii isipokuwa mtu itamshinda. Matokeo yake ni kama hayo. Faslun, mlango mwingine ambao huu utakuwa unazungumzia al Aqiqa. Aqiqa ni adhabihatu, ni kichinjwa, allati tudhbahu, hichi kinakuwa mara nyingi kinachinjwa inda almauludi, kwa mtoto mdogo ambaye amezaliwa, inda wiladatihi, mara tu baada ya kuzaliwa anatakiwa mtoto achinjiwe mnyama. Tudhbahu yawma sabi'ihi, atachinjiwa mnyama huyo wakati wa kufika siku yake ya saba ile. Wayahlaqu, na atanyolewa nywele kabisa. Ikiwa ni mwanamume atachinjiwa mbuzi wawili, na kama mwanamke atachinjiwa mbuzi mmoja yeye. Wal aqiqatu, na jambo hili la aqiqa ni mustahabbatun, limependezeshwa kabisa mtoto kumng'oa na majanga, kumwepusha na mabalaa. Mtoto atakapokuwa amechinjiwa mnyama, mara nyingi mtoto huyu anakuwa Mwenyezi Mungu anamkinga na majanga kabisa kabisa, mabalaa. Isiwe watu tena baada ya mtoto kuzaliwa wakamvika mahirizi madude gani. Hayo ni katika mambo ambayo hayastahiki. Ulitakiwa mtoto kumkomboa kwake, si pale ambapo anakufa halafu tena ukenda ukatafuta mbuzi ukatafuta hichi ukamchinjia mtoto huyo. Unatakiwa umchinjie yuko hai, umkomboe kabisa mtoto wako na majanga. Wa hiya shatani ani dhakari, na kichinjo hicho kitakuwa ni mbuzi wawili kwa upande wa mtoto wa kiume. Washatun, na atachinjwa mbuzi mmoja anil untha, kwa mtoto ambaye mwanamke. Yauma sabi'il mauludi, siku ya saba ya mtoto kuzaliwa kwake. Wafihi, na kasika hiyo siku ya saba, yusamma, ndipo ataitwa jina. Hata mifupa yake ile haitakiwi kabisa kabisa kuvunjwa vunjwa kabisa, halafu ikatupwa pahala ovyo, haitakikani kabisa. Mifupa ya mnyama ambaye amechinjwa kwa ajili ya hakika, amechinjwa mtoto, haitakikani kabisa kabisa kuvunjwa vunjwa, halafu ikatupwa tupa pahala tu ovyo, hapana. Na hata zile nywele zake ambazo zitanyolewa yauma sabihi, siku yake ya kuzaliwa, hatakikani kabisa zitupe tupe ovyo, bal yuzanu, zitawekwa pahala kwenye mezani, zitafikia kilogramu ngapi, halafu wewe utazipiga thamani kwamba hizi zimefika kiwango thamani yake, pengine uzito wa thamani yake shilingi fulani 1700, 500. Basi hizo kwa hakika utazitolea sadaka nywele hizo kwa kile ambacho umekipima ukakikadiria, kama ni fedha kiasi kadhaa, utatolea sadaka. Tofauti kabisa kabisa na tulivyo, tuko nyuma kabisa na Uislamu. Zinanyolewa nywele zile kisha zinatupa pahala basi. Wa yuhlaqu ra'suhu, na kitanyolewa kichwa chake. Wayutasaddaqu, na baada ya kunyolewa nywele hizo watatolewa sadaka biwaznihi, kwa kupima kwako nywele hizo, dhahaban, zitatolewa sadaka kiwango kitakachofikia kwa upande wa dhahabu au fidda, au kwa upande wa fedha. Haya wameyazungumza kwa upande wa kwao al-Imamu Shaukani kwa sababu ya kutumia fedha au dhahabu. Ama kwetu sisi huku tutakadiria kiwango cha hizi pesa ambazo tunatumia sisi za Kitanzania. Wadhabihatu, na hichi kichinjo ambacho atachinjiwa huyo mtoto huyu, ikiwa ni mwanamume au mwanamke, mnyama wenyewe anatakiwa salimatun, awe yuko salama kabisa, la aiba fiha, awe mnyama huyo hana dosari, jicho au mguu au sikio au pembe yake ile au hata mkia, hatakiwi kuwa na dosari ya aina yoyote, au pengine mgonjwa. Basi mnyama huyo atakiwa awe amesalimika na kila aina ya aibu za kiuhayawani wake. Ndo unamchinjia mtoto wako.
ikiwa una uwezo. Lakini na ikiwa uwezo haupo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hailazimishi Mwenyezi Mungu nafsi ya kutenda jambo la ibada isipokuwa kwenye nafasi yake, uwezo wake. Kitabu At-Tibbi, mlango ambao unazungumzia tiba. Yajuzu tadawi, inafaa kabisa kabisa kujitibu. Watafwidhu, lakini ukaona kwamba ujiegemeze kwa Mwenyezi Mungu zaidi katika gonjwa ulilonalo. Afdalu, mwenyewe Mwenyezi Mungu atakapotaka ataliondoa, lakini mimi bora nistahamili. Ikiwa uwezo huo unao, hilo jambo kwa hakika afdalu, ni bora zaidi. Liman yaqdiru ala sabri, lakini kwa yule ambaye ana uwezo wa kustahimili katika gonjwa hilo. Na amesha kutokea katika viumbe ambao wamesubiri katika magonjwa, anaambiwa tukuletee daktari, anasema hapana kabisa kabisa, daktari wangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke katika mwezi wa Ramadhani anaambiwa sisi tukuletee daktari, anasema mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu anifishe nikiwa niko katika mwezi wa Ramadhani. Hivi ishafikia wakati na gonjwa hili, pengine ndio nafasi yangu ya kufa. Nimeomba Mwenyezi Mungu aniondolee, iwezekane kabisa, niondosheni kabisa kabisa, daktari muondoeni. Hakadha bal hata manabii na wao pia vile vile walikutwa na hayo, lakini wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ayyub alimwambia Mola wake, kwa hakika Mola wangu, kwa sasa yamenifika mimi madhara makubwa sana, makubwa kabisa. Imefikia wakati mpaka mwili wake wote umeoza. Sasa funza washaanza kwenda katika nafasi, katika sehemu ya ulimi, akaogopa kuto kumtaja Mwenyezi Mungu. Ilibidi hapo amuwahi mapema Mola wake, Mola wangu, sasa funza wanakuja kwenye ulimi, naogopa, naogopa, naogopa kabisa kuto kukutaja wewe. Kwa hivyo masani ya dhurru wa anta arhamur rahimin, yamenifika mimi madhara na wewe ndiyo mwingi wa kurehemu kabisa kabisa. Hakusema ishfini, niponyesha mimi kwa ugonjwa huu, hapana. Anatumia adabu sana kabisa kabisa. Basi Mwenyezi Mungu akamuondolea ugonjwa aliokuwa nao. Basi watafwidhu afdalu, na jambo la kuegemeza kwa Mwenyezi Mungu ugonjwa huu mwenyewe popote atakapotaka basi nitapona, lakini usije ukaegemeza jambo hilo ikiwa hujiwezi kabisa. Jitazame mapema nafsi yako, kama uwezo huna, bora tafuta dawa. Liman yaqdiru, jambo hili kwa yule pekee ambaye anaweza, ala sabri, juu ya kustahimili, juu ya kuvumilia. Wa yahrumu bilmuharramati, na inakuwa ni haramu kabisa kabisa kujitafutia dawa ambazo ndani yake zimekatazwa, kuna ulevi ndani yake. Dawa hizo ni haramu, kama kwenda kwa mpiga ramli akakuangalia maradhi yako yakoje, ni sababu gani kabisa kabisa, hapa na husda, hapa na uchawi, hapa. Kwenda katika sehemu kama hii ni haramu, kujitibu kwa vitu ambavyo ni haramu. Wayukrahu al-iktiwa'u, na pia inachukiza kabisa, haipendezi kabisa mtu kujitibu kwa kutumia moto, akajichoma mtu, pengine katia chuma pahala fulani kwenye moto, halafu akakibandika sehemu kwenye mkono hivi papate kupoa kwa sababu hiyo. Hiyo haitakikani. Kwa nini? Li'annahu ta'dhibu bin-nari, kwa sababu unakiadhibu kiwiliwili kwa kutumia moto kabisa. Walaisa hunaka man yu'adhibu bin-nari, na wala hakuna mwingine yoyote anayeadhibu kwa kutumia moto illa rabbun nari, isipokuwa yule yule Mola ambaye ameumba moto, ambaye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala ba'sa bil ijamati, wala hakuna tatizo kutoa dambovu, kupiga chuku kwa kutoa dambovu katika kiwiliwili. Warruqyatu, na kufanya zinguo, mtu kufanyiwa ruqya bima yajuzu, Lakini kwa maneno ambayo yanafaa, min alaini, kwa sababu ya mtu kupata kijicho, pengine mambo yake sasa yamechafuka baada ya kuja mtu fulani kwenye duka lake, ghafla siku mbili tatu duka hilo likawa linanywea, linaporomoka, linashuka, au yeye binafsi mwenyewe chombo chake kila siku kikawa kinaharibika, au pengine yeye ni mfugaji, amekwenda mtu akaona wanyama wake, basi baada ya kuondoka tu siku mbili tatu wanyama wale wakawa wanapukutika mmoja mmoja na kufa mmoja mmoja. Hapa inatakikana kwanza yeye mwenyewe, inafaa kabisa arruqya, kufanyiwa zinguo, min alaini wa ghairihi, kutokana na kijicho na mambo ya husda.